Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza nafikiri ametupatia siku ya leo kuweza kuiona, wengine maybe hawakuweza kuiona siku ya leo, but nasema nashukuru sana kwa yote. Preparation so far naweza sema kuwa imekwenda vizuri na naweza sema kuwa nimemaliza nafikiri preparation yangu. Vijana wote wako vizuri kambini. Nijaribu kuangalia kambi ya mazoezi, nafikiri leo by leo asubuhi hivi wako uwanjani wanajaribu kufanya mawili matatu yale ambapo maybe by jana mvua imenyesha kubwa, so hatukuweza kupata hiyo time ya kufanya mazoezi vizuri. So mimi nasema kuwa kwa leo imekuwa njia rahisi, jua limeng'aa na vijana wameingia uwanjani. Nimewachia kocha msaidizi kuweza kuendeleza sehemu ambapo vitu viwili vitatu ambao walikuwa hatujamaliza. Kitu kinanifurahisha ni kuona kuwa majeruhi wale wachezaji walikuwa majeruhi wote wamerudi, na naweza sema wawili watatu wale tumewakosa mpaka saizi ni Saleh ambao ana matatizo kidogo nyumbani. Nikiangalia mchezaji kama Abdalla Hamisi ambao alifiwa na mamake, I mean na mama mkwe yake, na mchezaji kama Sebo ambapo nafikiri anamuuguza mamake nyumbani, lakini the rest of the team wote wako ready na utakuwa mchezo mgumu. Najua wenzetu ambapo wageni wetu ambapo ni Fountain Gate, nimewatizama mechi zao mbili, tumecheza nao mechi ya kirafiki wakiwa na Panga. Nimejaribu kuangalia mechi zao zote zile wamecheza. Ni timu nzuri, ni timu nzuri ambapo iko mix up ya vijana wadogo na wale senior experience. So kile nimesema kuwa mchezo utakuwa mgumu, maana yake ni vijana wadogo wanakuja kucheza, unaona, na vijana wengi mostly wadogo ukiwapa hiyo time watacheza. So wale senior ukifanya makosa kidogo watakupunish. Ndio nasema kuwa mchezo utakuwa mgumu. So nina imani na vijana wangu wamefanya vizuri katika mechi zimekwisha hizi. Kile ambao utajaribu kuambia mashabiki kuwa mchezo utakuwa mzuri, waje kwa wingi wajaribu tutizama mchezo wao.
Okay, asante sana wanahabari, karibuni kwa maswali.
So tunakwenda kwa uwanja bila pressure yoyote, zero pressure. Na nafikiri wenyewe wanakuja, wageni wanakuja, wanajua kuwa mchezo utakuwa rahisi, so watarajie tu mchezo utakuwa mgumu. Na upande wangu vijana wangu nafikiri kambini, kile nimesema hapo awali na sitarudia kusema kuwa wako ready kumkabidhi huyo Fountain Gate. Na katika kambi yangu sitaki kuwe na pressure, vijana wangu watulie, wacheze mpira wao.
Unakwenda kucheza mchezo wa saba kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Wanamwanza wangependa kufahamu sasa mwelekeo wa timu yao ukoje?
Nafikiri nimekuwa nikisema kila mara kuwa wanamwanza support yao ndio tunahitaji sisi. Naona mimi kama kocha singependa waniachie timu mwenyewe, ningependa waje karibu, waje waweze kutoa ile support yao kwa vijana, na bila shaka wataona matokeo na wataona timu itakapomalizia. Lakini wakiniacha mwenyewe itakuwa kama ni kuja kuanza ukashifu, lakini sitaki. Unataka waje kwa wingi, wapeane ile support kwa vijana wao na matokeo watayapata tu, na position wataona yenyewe mahali itakuwa timu.
Asante. Baada ya kumsikiza coach Francis Baraza akieleza mipango kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Sasa ni zamu ya kumsikiliza mchezaji. Kwa niaba ya mchezaji Idi Pina yuko hapa aweze kueleza wao kama wachezaji wanazungumza nini katika kutekeleza mipango ya mwalimu, game plan ya mwalimu ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Karibu.
Asante. Kwanza hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya leo na kuiona siku ya leo. Kwa upande wa wachezaji, sisi maandalizi yetu tuko vizuri kwa sababu kocha ametuandaa vizuri kwa ajili ya game na tumeandalika. Na chingine tusisahau hawa washabiki wetu hapa Pamba Jiji waje pia kusupport kama alivyoongea kocha, ili waione timu yao ilivyokuwa imara.
Karibuni kwa maswali.
Mwakilishi wa wachezaji Idi Pina, bila shaka wachezaji wamekuamini, wamekutuma uje uwakilishe kuzungumza.
Ndio.
Kuelekea mchezo wa kesho, mwalimu amekwisha waandaa kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha mnafanya vizuri hiyo kesho. Unadhani matarajio yenu kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ni nini? Lakini pia na swali lingine binafsi kwa upande wako wewe, kumbukumbu zangu zinanionyesha ulikuwa ukifanya vizuri Zanzibar, hasa katika eneo la ufungaji.
Ndio.
Umefika katika timu ya Pamba, hatukuoni ukicheza. Sasa changamoto ni nini? Hebu tuambie Idi.
Kwanza twende ya kwanza. Kwa upande wa wachezaji sisi kama alivyoongea kocha na mimi nilivyoongea, kocha ametuandaa vizuri kabisa. Hatuna shaka, hakuna tatizo lolote, wafurahie tu mazuri kama yalotokea nyuma. Kama mechi za kwanza zote tumefanya vizuri na hapa tunaenda kuimaliza hivyo. La pili, kiupande wangu mimi, na mimi ni mchezaji, si ndio? Binadamu tunakutana mazoezini, tunafikana labda kwenye mistake ambazo ndogo ndogo. Sasa imetokezea tatizo kidogo, nimepata injury, ila sasa hivi nimerudi. Lakini pia natakiwa pia ni push, nioneshe kitu gani nilichokuwa nacho ili nipate ile nafasi ya kucheza, kwa sababu wenzangu waliokuwepo wapo kwenye ubora tangu mechi ya kwanza hadi sasa hivi. Kwa hiyo wale wako vizuri, kama mfano Kamara, Lowassa, Tegis na yule mtoto wa under 20 Tonja. Kwa mimi ndo kwanza nakuja, kwa hiyo nataka ni push ili nikape ile eneo. Yeah.
Asante.
Sasa neno lako ni lipi kwa mashabiki wa Pamba Jiji, lakini pia unaambia nini mashabiki wako binafsi ndani ya kikosi cha Pamba Jiji, ikiwemo mimi ambaye ni shabiki yako pia?
Kwanza nawaambia tena kwa mara ya pili washabiki wa Pamba Jiji au wana Mwanza wote wasogee uwanjani kesho waangalie burudani ambazo tumewaandalia. Kiupande wa kwetu sisi wachezaji hatuna shaka kabisa na mechi ya kesho. Najua wenzetu wana timu nzuri, ila sisi na sisi tumejipanga na kujipanga tuchukue pointi 3. Na mimi pia tarajieni, kwa sababu wana Mwanza wanatamani ukiona kile nilichokifanya Zanzibar. Kwa hiyo nataka na hapa nikione. Nikipata nafasi dakika 5 nitaonesha nilichokuwa nacho.
Okay, asante sana, kila la heri.
Asante pia.
Asante sana.
Asante.